Mheshimiwa Jumanne Kishimba,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wenzangu kwenye kuchangia mpango huu wa miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mambo mawili au matatu kama muda utaniruhusu. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi Mheshimiwa Rais alipita kule Kahama akiwa anatokea Chato, alisimama Kahama. Mheshimiwa Mwenyekiti, haikuwa nia yangu mimi kueleza matatizo yale ya shule na afya, lakini ilibidi kuyaongea ingawaje ni mambo ya bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa shule wajaribu kuja na mawazo mapya. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, gazeti la Nipashe la leo, wanafunzi waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza mkoa wa Shinyanga ni 20,000, lakini wanafunzi 7,400 hawajulikani walipo na hawajahudhuria. Na sijui sasa hata watakao kwenda form 1, je, watafika form 4? Watakofika labda robo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo hili sio wala la pesa, la serikali kutoa pesa. Sheria ilizoweka na utapeli ulioingia shuleni, Mheshimiwa Mwenyekiti, shule imehama kwenye elimu, imeenda kwenye biashara. Ukiona orodha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya karatasi ya mwanafunzi kutoka darasa la 7 kwenda form 1, akikuletea mtoto utamwambia ngoja nile kwanza. Vitu vinavyosemwa mle ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwananchi wa kawaida wa kijijini hawezi, mfanyakazi wa kawaida wa mshahara 300,000 hawezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitu vinavyotakiwa ni kweli vitawezekana au tutaongeza rushwa? Wanakijiji wao wamekataa, lakini mfanyakazi itabidi aende kwenye rushwa au aibe ili ampeleke mtoto wake shule.
Unazungumzia joining instruction, ile karatasi ya
Orodha ya vifaa vinavyotakiwa.
orodha ya vifaa ili aweze kujiunga na form 1.
Na orodha ya vifaa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, havina uhusiano wowote na elimu, ni utapeli mtupu. Mwanafunzi wa kijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli anahitaji tracksuit kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri yuko hapa na bahati nzuri hizi ni ripoti za Shinyanga. Tunaomba na Mheshimiwa Waziri, uzuri Waziri Mpango na Waziri wa Elimu wote ni wa Kigoma, watupe na wao ripoti zao kama kweli watu wa Kigoma wanaweza kununua viatu vyeusi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiatu cheusi original, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shilingi 35,000 mpaka 40,000. Hivi vingine vyote vinapigwa dai na machinga vinakuwa vyeusi. Baada ya wiki tatu vinarudia kuwa vyeupe. Sasa kuna sababu gani? Na kweli bado kweli waheshimiwa hawa, waheshimiwa waziri wa elimu ni profesa, Dr. Mpango pale ni dokta. Kweli na kutembea kote leo bado tunahusudu viatu kweli viwe ndio chanzo cha elimu kweli cha kwenda kumkabili mtu? Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wangeliangalia sana. Hawaendi, nusu ya wanafunzi hawakwenda. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la elimu naona wabunge wanajaribu kuliongeaongea, lakini linahitaji maongezi marefu sana. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanakijiji unamchukua mtoto wake asubuhi saa 12, unaenda kumkimbiza mchaka mchaka, baadaye anaingia darasani saa 3 saa 4. Kwa nini asiende saa 5? Amemsaidia mzazi wake asubuhi, amefanya na kazi, ili aende saa 5 amekula. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama tutakataa, tutafanyaje? Huko mwisho hatuna ajira, tunakuja kuambia warudi baada ya kuwa na digrii, warudi nyumbani. Wewe ulimchukua mtoto wangu anakula mihogo na viazi, unanirudishia anakula chipsi, sausage na mayai, unakuja ukane vipi nyumbani? Mheshimiwa Mwenyekiti, Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani.
Mheshimiwa, mnacheka lakini ni ukweli kabisa. These are facts of life.
Endelea mheshimiwa.
Unamrudisha Mheshimiwa Mwenyekiti mtu unamwambia mtu akajitegemea, anajitegemea naye vipi? Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti kule kijijini hata kuku akila mayai yake anachomwa mdomo. Na huyo ni yule anayetaga vizuri. Kama hatagi vizuri anauzwa, kesho yake anapelekwa kwenda kuuzwa. Sasa unanirushia mtu anayekula mayai, mimi nitakaa naye vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri wenzetu wa Wizara ya Elimu waje na mawazo mapya. Akademi za mpira nyewe mnakubali watu wafundishwe wakiwa wadogo. Mnakatazaje watoto wetu kulima, kuchunga asubuhi, kufanya biashara za duka ili waende mchana? Kwani watapata hasara gani? Na hata kama ikitokea akawa mtoro, ameshajua biashara, kuna ubaya gani? Mtuambie ubaya wake nini? Maanake nyewe wenyewe mna confirm hapa. Mheshimiwa mipango kule amesema na watu wana miaka 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana kazi. Je, familia zao mnazihesabuje? Na nyewe serikali mnataka hela yenu. Mimi nilikuja na hoja hapa kwamba na watoto wao wanalipa, lakini wewe unang'ang'ania mpaka riba kwa mtoto. Vipi mimi mzazi umeniacha maskini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mtoto wangu umemharibu, hukumpa elimu, umemharibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ya Tanzania ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mimi natumia gharama kubwa kumwandaa mtumwa atakayeenda kuwa mtumwa wa mtu mwingine. Inawezekana kweli? Kwa nini unakataa mawazo yangu ya shughuli zangu tushare pamoja, ili mtoto atakaposhindikana akirudi kwangu mimi sio mzigo. Anajua hata vyakula vyangu na maisha yangu ya nyumbani, tungegombanaje? Na nani angekuambia kwamba hakuna tatizo la ajira? Ilikuwa hamna tatizo la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti. Manake mtoto angeona kwamba kazi ya biashara, kazi ya kulima inanilipa zaidi au kazi ya kufuga, sitaki hata hiyo ajira, atabageni na mshahara. Sasa hivi hawana haja ya kubageni mshahara. Mimi nimnawilishe mwanangu kila kitu, halafu mimi unipe karatasi nije kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli ni kitu ambacho kina matatizo makubwa sana. Lakini uzuri kwa kuwa na wabunge wengine, miaka 5 mimi nimepiga kelele, lakini uzuri na wabunge wameanza kuliona. Na najua mpaka mwakani wakati tuhela tumepungua ndio tutalijua vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala hili la uwekezaji. Mtizamo uliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatizama tu upande mmoja. Juzi kwenye kamati yangu ya biashara na viwanda nilijaribu kuwadokeza kidogo wenzangu kwamba jamani, hivi uwekezaji nyie mnaoujua ni wa viwanda peke yake? Lakini dunia imebadilika. Leo ndege yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakwenda India, 90% ya wasafiri ni wagonjwa. Kuna ubaya gani wenzetu wa uwekezaji wakaongea na watu wa hospitali za India waone kitu gani kinachowakwaza kuja kuweka hospitali zao hapa?
Ni ya kwanza hiyo.
Tuwaruhusu, tuwape EPZ ile ile ambayo tunaitoa kwenye viwanda. Tusiwawekee tena yale masheria yetu ya hapa, wenyewe wafanye bila kufata sheria za kwetu. Lakini itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, na wagonjwa wa nchi zingine wanaokwenda India watakuja kwetu, lakini watumie sheria za kwao. Tusiwawekee tena yale makorokoro yetu, mara migration, mara ukusoma, mara nini. Hapana. Itawezekana kabisa na biashara itawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna maeneo mengi sana, kuna maeneo ya vyuo vikuu vya nje. Tuwape maeneo au tuwajengee. Kama tunaweza kujenga mavitu yote makubwa, tuwaulize wanataka nini, ili tuwajengee, waweke standard zao, wanafunzi watoe wao nje, wa kwetu nao wakitaka wa apply kama wanaenda nje, lakini wakiwa hapa hapa nyumbani. Na sisi tukitaka kwenda kutibiwa kama ni hospitali, baada ya kwenda India, si tuta apply, tunaenda kutibiwa mle mle tu, na watu wa nje watakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri inabidi wenzetu wawekezaji mawazo yabadilike sana. Leo kuna biashara kubwa sana ya imani. Tuna viongozi wa dini ambao wana mvuto mkubwa sana. Kwa nini tusitenge maeneo tukawauliza, je, tukikujengea eneo la kuabudia unaweza kuja hapa kwetu mara moja kwa mwezi? Ili kusudi wale watu wanaokufuata wewe kule, wale wa nchi za jirani wanaweza kuja kukuona hapa mara moja kwa mwezi. Lakini sisi tutapata biashara, hoteli zetu zitapata maeneo yote ya shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nilienda mbali sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka nikasema hata grupu lile la wazee wa Loliondo, babu wa Loliondo, kuna ubaya gani na wao wakawekewa na wao eneo lao, na yenyewe ikawa EPZ. Mtu anataka kwenda kutazamiwa hali yake aende halali, si tumeruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti? Manake tunachohitaji sasa hivi ni kutembelewa. Hotuba ya Mheshimiwa Rais inasema inataka watu milioni 5. Je, watu milioni 5 tutawapata kutokea wapi ili waje watutembelee? Ni lazima wenzetu wa uwekezaji wapanue wigo, waache kufikiria upande mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakijitahidi hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, itatusaidia sana. Lakini la kumalizia tu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni suala hili la permit. Kuna shughuli ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti huwa hazisomewi, lakini ni za ukoo au mtu anaijua bila karatasi. Mheshimiwa Waziri wa Madini anafahamu kulikuwa na suala la wakata Tanzanite. Wale watu wanaokata Tanzanite, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana elimu wala cheti, lakini wanafahamu kukata Tanzanite. Lakini swala lililokuwa linatatiza, hawawezi kuja hapa sababu permit yao haiwezi kupatikana kwa sababu hawana elimu. Sasa labda niulize wasomi kwa kuwa wamo humu, definition ya elimu ni nini? Ni karatasi au ni kuelewa? Mheshimiwa Mwenyekiti, maana kama mtu umemkuta anakata Tanzanite vizuri na anauza na ya kwako inaenda kukatiwa hapo, unashindwa Mheshimiwa Mwenyekiti kumwambia aje huku, kwa sababu ukimuuliza cheti anasema sisi hii kazi haisomewagi na vyuo vyake havipo. Sasa kweli tukose biashara kwa ajili ya neno cheti au dokumenti na mtu anafahamu? Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango ni mzuri, naomba sana wenzetu wa uwekezaji na Mheshimiwa Waziri wa Fedha walifikiria.
Asante sana Mheshimiwa Kishimba.
Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana sana sana. Ndio maana Spika akambatiza jina la profesa. Sababu yeye mawazo yake huwa ni original. Hayana na anakuja nayo vile alivyo. Sasa ukitaka yachukue, usipotaka yaache. Lakini ni kweli wanafunzi wanaofaulu darasa la saba, waziri wa elimu yupo, nichukue mfano aliotaja yeye kwamba Shinyanga 20,000, labda 7,000 hawataenda shule. Moja ya sababu, zingine sizijui. Majina ya watoto wanaotajwa, wanaotangazwa wamefaulu sio yote. Yanatajwa idadi ile ambayo vyumba vya form 1 vipo. Halafu zinaambiwa halmashauri zihangaike kujenga vyumba, halafu ndio inatolewa orodha ya pili. Nafikiri mnanipata waheshimiwa. Baada ya vyumba kuwa vime, sasa ile gap ile kwa wananchi wa kawaida, orodha ya kwanza ikitoka, kama mtoto wake hayupo ajua akafeli huyo. Kwa hiyo anatawanyika kushoto. Utakapokuja kutangaza haya matokeo yako ya awamu ya pili haya, watu hawapo. Kama wasigeli ameshaenda, wa kufanya nini ameshaenda. Kwa hiyo nadhani mimi ushauri wangu kwamba majina yangekuwa yanatoka yote waliofaulu. Wewe una capacity ya kuwachukua au huna capacity, lakini ili mzazi awe anajua kama mtoto wangu amefaulu. Vinginevyo hapa katikati ndio tunapowaluzi hawa. Inaanza juhudi ya kuwasaka, wako wapi, wako wapi, wako wapi.